Yes, watu wenye mentality zao za kufanya kitu kikubwa zaidi na wamekuja kututembelea Zanzibar, nikakutana naye nikasema wacha tuichape ya kibabe zaidi. Niambia je, mishe zinasemaje mzee?
Kama kawa niambie. Mwanangu kama hivi.
Zanzibar chapu yani watu tumeshangaa inakuwaje mpaka tumevamiwa bila taarifa mzee.
Mimi si ndugu yenu, ni chap chap kwa mambo yangu fulani fulani. Chap chap yani. Ta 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 niko Zanzibar.
Ni kweli tumefurahi sana, lakini tumeona ujio wa hafla. Naona amekuja kutembelea Zanzibar. Kuna jipi gani jipi ambalo umekuja nalo huku mzee?
Ah, hakuna jipya sana. Unajua nishaanza kukaa na wazungu kuona vitabu tabia fulani vya wazungu zungu mara vacation. Mama kidogo vacation. Nakuja kutembea tu kupumzika. Unajua makazi yetu haya ya stress nini, kushoot kila siku nini na nini na nini. Unajua sisi kibongo bongo msanii ndio manager wewe mwenyewe, ndio kampuni wewe mwenyewe, ndio nini mwenyewe. Kwa mambo ni mengi kinoma noma. Kwa inabidi ujipatie muda kidogo wa kupumzika, muda kidogo wa kurelax. Yes. Really.
Kwa ina maana mzee, vacation ya kwetu sasa hivi ni Zanzibar.
Yeah, sasa kisiwa kikubwa duniani, kila mtu anawishi kuja hapa.
Ni kweli.
Mimi nipo karibu hapa, nishindwa kuenjoy.
Ya, ni kweli.
Ah, na enjoy tu kama hivi.
Really. Nadhani wengi walikuwa wanatamani hata kuona kwamba jamaa tunapiga sana comedy, lakini sasa tunaona tumebase sana kwenye music dance ya kibabe zaidi. Nini, kuna siri gani huko mzee mpaka unatuficha hii?
Si mtoto mama anataka. Yeah.
Halo, mama kwa anataka zaidi ile.
Hamna bwana. Mimi naamini kitu kimoja, huwezi kufanya mambo yale yale kila siku, sio vizuri. Alafu na kitu kizuri ni kwamba Mwenyezi Mungu kanibariki kufanya vitu vingi. Sasa kwa nini nisivifanye? Sio vizuri. Kama naweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa nini nisivifanye? Kwa hiyo nadhani ni time pia, afu naona kuna potential kubwa huko ambao watu hawajaiona.
Ndio.
Nadhani kwa sasa hivi yeah, naingiza pesa nyingi sana zaidi kwenye dancing kuliko comedy. Kwa hiyo inabidi ni base kwenye kitu ambacho kinanipa faida vizuri. Yeah.
Kwa ina maana tunasema tuna switch, tunatoka kwenye comedy, bali comedy bado tupo tunafanya kama kawaida.
Hatu switch. Comedy is a lifestyle, you know? Comedy si huwa nimeshazungumza sana. Comedy sijai kuifikiria kuifanya kama bana hii ni kazi yangu sasa. Hey, bwana tuingie kazini. Ah ah. Ndio maana wanaambia watu mimi nahisi kama sijahustle kwa sababu naishi maisha yangu ambayo ni lifestyle. Sio la vizuri. Nafanya kile kitu ambacho ninakiweza bana. Ah, hichi kitu kijinga ninakuwa na rekodi na post watu wanacheka. Yes, that is.
Yeah, ni jambo zuri zaidi na watu wengi unajua wanapenda sana kuona mtu ana switch sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kama tunaweza kuona hakuna baadhi ya wasanii wanatoka kwenye masuala ya comedy wanaenda kwenye serious movie, wanatoka kwenye serious movie wanaingia kwenye kuimba, wanatoka kwenye kuimba kwa mzee umeamua tufanye hiki, lakini hii lifestyle tunaishi nayo humu kufanya kila kitu kina maana kila kitu kinakuwa.
Yeah, maisha yenyewe ndio haya. Sasa unashindwa kufanya kitu ambacho Mungu akubariki. Sio la vizuri. Kwa hiyo hii lifetime ambayo nimepewa nafanya kila kitu, nikichoka basi maisha yanakuwa maisha kama hivyo.
Unajua kulikuwa kuna tetesi, kwa hiyo ina maana tushaoa pale au bado? Kwa mzungu.
Kwa jamaa wewe.
Lete mzungu.
Hivi unajua sijafanya interview na miaka mingapi? Na miaka kama miwili.
Mingi.
Yaani hapa huwezi amini hapa niko na stress, sio la vizuri.
Naona, nakuona.
Na stress kwa sababu nazikimbia kinoma hizi mic.
Ah, sasa umekuja kwetu na umepata potential kama hiyo, umepata kitu kikubwa kama hiki, na mimi pia nimefurahi nilivyokuona, ndugu yangu siwezi kumwacha. Kwa hiyo sisi tumetoka Dar es Salaam, tunaishi huku, kwa hiyo ina maana na sisi tuamua tupambanie tuweze kufika mbali kupitia hii kitu.
Yeah, sure.
Yeah.
Nazikimbia sana hizo kwa sababu umeona maswali ulioanza anza.
Ndio.
Oh, si mtoto si jamani. Hem niacheni, Kiingereza kinanitesa na nyinyi tena mnitese. Ah.
Basi sawa mzee, mimi sitaki huko, lakini nimeuliza tu, sio maneno yetu ya kuchomekea.
I see. Yeah bwana. Yeah.
Tunaenda naye ndugu yetu.
Yeah, hivyo hivyo. Hivyo hivyo naenda naye. Yes, no zinaenda hivyo hivyo.
Yes.
Tufanyaje sasa?
Hamna jinsi.
Hamna jinsi.
No way out. Bwana huyu ni Jay mzee na ni Jay ndugu yetu. Bwana kubwa zaidi umekuta katika jambo kubwa analifanya ni amekuja vacation ndani ya Zanzibar, na kubwa zaidi kwamba sisi tunafurahi tumekutana naye, anafanya kitu kikubwa, anafanya shootings hapa na pale, kutengeneza video zake kali then ziweze kwenda mjini kati. Siri ipi? Nadhani umeweza kumsikia ndani ya Chap TV Online. Sisi baba na baba Papo Lelila baba Prince Evan, mimi napokutana na wewe tunaiwasha tunaichapa vizuri.